Mheshimiwa Didmus Barasa pia amechanga 100,000. Basi acha niite Engamoni. Mnamjua yeye? Hebu tumpigie makofi na shangwe.
Asante sana abana befwe abatirichi mulembe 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 khandi mulembe mia mulembe swa embwo. Kwanza wacha nisikie sauti ya Collins ambaye amefanya tumekuja hapa. Asante sana, asante sana. Ukitaka kusema sauti ya Collins vizuri, hebu jaribu. Nikisema Collins sema haya. Wapi sauti ya Collins? Haya. Wapi sauti ya Mama Adagala? Haya. Wapi sauti ya William Samoei Ruto? Haya. Na je, Ichung'wah? Haya. Bas, asante sana, tunaweza tukatulia. Isenye nyambole mbu bandu batiriki ndalachaka nende okhuloma olunyole nemanyire mullo olunyole. Okhurura sibala sichaka khwaba naba president kadhaa, William Ruto nali mulala khuyabo owitsa wokhumwisho. Khwali nende president walangwa Kenyatta, khwali nende president walangwa Moi, khwali nende president walangwa Mwai Kibaki, mamwalutsi Uhuru Kenyatta. Menga mmoni khu presidents bala bosi ni wina wetsakho khubakonya akhenji? Ni William Samoei Ruto. Ruto ndiye anatembelea nyinyi. Juzi amekuwa hapa, bado atarudi, yeye ni rafiki. Neniko kachiranga khunyala khunyolakho bindu okhurura khu rais president. Omundu nala khukonyanga tawe, sonyala khunyola sindu khuye tawe. Vile ametutembelea juzi, ndio umeona mambo ya barabara imelainika vile mmeelezwa hapa. Barabara sijui ya Muhudu, yeindi yabenenya asianga siloya hala irombelwe namna hiyo namna hiyo. Ninga ya khukonyele yaboe abandu batsia mu scheme sha Viringa balanyole tsi title deeds tsyabwe. Sawa sawa. Ninga yakhukonya khwali hala nabola mbu Amisi balanyole tsi sub county tsyanga tsibili. Piga makofi kwa hiyo. Sasa wale viongozi wetu ambayo tuko hapa, na bahati mzuri Omwami Faruk yuko hapa, ile sub county mbili tunamuongelesha pamoja na Ichung'wah, anaenda kuambia rais zipate operationalization, tupate DC wa huku East na DC wa kule West. Sawa sawa. Alafu tunataka tufuatilie haraka sana, wakati tunakuwa na ile mambo ya IEBC, ile sub county mbili iweze kutengenezwa constituency ngapi? Mbili, ili Hamisi kama Emuhaya kama Maragoli hapa wakuwe na constituency ngapi? Menga mmoni. Hiyo ndio kazi ambayo president anatufanyia. Kuna jambo la SHA. SHA imebadilishwa sasa ni kama shule. Ukipeleka mtoto Senende High School, hiyo Senende High School inapewa 22,000 sababu mwanafunzi ameingia pale. SHA inasema hivi, ukienda kwa hospitali yako ya hapo na umeregister, pesa inatumwa kwa hiyo hospitali na hiyo pesa ndio itatumika kwa kujenga hiyo hospitali. Mama mjane akienda kujisaidia kwa hospitali ya Shiru, Shiru Hospital inapata 10,000 Mara hiyo hiyo. Kwa hivyo tunaporejesta kwa SHA, ndipo tutaleta pesa kwa hospitali zetu, zinajengwa, wana employ nurses, wana employ workers, na tunaenda mbele. Mambo imebadilika. Angalia Januari. Januari chakiro huwa bana befu bana batiriki. Lakini ninge uwe Januari tsini tsibetsa tsindulu sana. Onyolange tsilori tsichenda muno na amatuma, amatuma katsi ya 150 Januari. Mouka ninga khwola mwesi wakhane na kabe kala mbesa kanga. Esa ino ninga yabola imbolele kalusibwe hasi. Mbolea irudi chini na mkapanda mahindi. Gorogoro inachezea wapi? Si unaona mahali iko? Hiyo ndio kazi William Samoei Ruto anafanya. Mimi mwenyewe ni mwalimu. Walimu walikuwa wanasumbuka kuajiriwa na tujapata wote. Lakini vile ujamaa ameingia akaajiri walimu 76,000 ambao wamepata kazi. Na tunamwambia aendelee kuajiri wengine. Wale wamebaki tu ni wale wa P1. Kuna walimu wetu wa P1 ambao walitoka mwaka wa 2013. Wameanza kuzeeka kabla wapate kazi. Lakini nikiwa na Ichung'wah na hii timu yangu hiyo, tutamwambia pole pole pole. Wapi makofi ya Rais Ruto jamani? Nikimalizia niseme hivi. Hii kiti imeletwa karibu na sisi na iko hapa Sugoi. Kazi yetu sasa ni kuvuta kiti itoke Sugoi ifike hapa Western. Na lazima tukue pamoja ndio tuweze kuvuta hiyo kiti ikuje hapa. Kwa hivyo tusupport viongozi wetu wakiwemo Speaker Wetangula, Musalia Mudavadi, Oparanya amejiunga na sisi ili tuvute hii tulete hapa, na ukabila tukatae kabisa. Na marafiki ya kwanza inatakana tutengeneze ni hii jamii yetu ya Kalenjin hapa. Sababu menga mmoni, hakuna Kalenjin anakuja kuomba hiyo kiti baada ya miaka 10 ambayo inaisha. Hao wakuwe marafiki zetu wa kwanza kutusupport kupata uongozi wa nchi hii. Na ndio unaona watu wengine wanaanza kulialia. Hata hiyo mambo ya unasikia ya ID. Kama ID inafunguliwa tu hapa Uluyani vizuri, I'm telling you, jamii hii Waluhya ndio wengi Kenya hii. Na tutaweza kupata hii kiti mara moja. Basi tutaweza kuachia hapo. Nimekuja kusaidia na nimetumwa na mwanaume anaitwa Maungu ambaye ni member of parliament wa Luanda constituency. Ametuma na shilingi 20,000 niweze kupatiana sasa. Mimi mwenyewe pia nimekuja kuona jamii ya Tiriki na nimetoa shilingi 100,000 kusaidia makanisa. Asante sana.
Haya. Haya. Huyu anatosha atoshi? Hebu tumpigie makofi yeye. Wapi watoto ya hii shule Sinende Boys? Tuliwaahidi kwamba tutawanunulia mkate. Wako wapi? Na Koibei Girls. Ninamuita mheshimiwa kutoka Shinyalu. Makofi kwa mheshimiwa. Hebu tumshangilie Mheshimiwa Fred Ikana.
Aya, asante. Shamakhokho oye! Hamisi oye! Vihiga oye! Asante sana. Niko na furaha kuwa hapa siku ya leo